Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe jambo ambalo ni kibiblia, ambalo huenda unajiuliza maswali, maana Biblia inazungumzia maswala ya juu ya mvinyo na maswala ya divai. Sasa je, swali la kujiuliza, kuna utofauti gani kati ya kileo au mvinyo na divai? Nataka tusome hili neno. Kusoma Samueli wa kwanza 1:5, maandiko anasema, Hana akajibu akasema, hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Kumbuka, divai na kileo ni vinywaji vyote vya kulewesha na vilitumika zamani za Israeli na mpaka sasa vinatumika. Sasa divai sana sana huwa ilichachushwa kutoka kwenye matunda ya zabibu tu. Kwa hiyo divai inatoka kwenye tunda la zabibu tu, na kwa Wayahudi kinywaji hichi ina maana kilitumika kwenye karamu mbalimbali, na tunaona kwenye ile karusi au harusi ya Kana, Yesu mwenyewe anafanya muujiza wa divai, ukisoma Yohana wa pili. Lakini pia ni kama kinywaji ambacho kimekuwa kikitumika kidini kwenye sikukuu mbalimbali za Pasaka. Lakini pia tunaona divai pia ilikuwa ikinyweka enzi zile za Yesu Kristo, wakinywa divai na mikate isiyotiwa chachu, na alidhihirika kipindi cha Pasaka, wakaleta mikate wakanywa na divai. Soma Mathayo 26 mstari wa 27 mpaka 29. Lakini pia divai inaashiria furaha na baraka. Ukisoma Zaburi 104:15, maandiko anasema, je, divai ifurahishe mtu moyo wake, aungaze uso wake kwa mafuta, na mkate umburudishe mtu moyo wake. Kwa divai ni kinywaji ambacho kimekubalika, japo sasa usije ukanywa divai kama mtumishi ukalewa. Unaweza kutumia kidogo kwa ajili ya tumbo au kwa ajili ya kama ni kwenye vipindi labda mnashiriki mwili wa Kristo, unaweza kutumia kidogo kwa pasenti kidogo, na unatumia divai ambayo haina kileo. Divai ambayo haina kileo. Zipo pia zero alcohol. Lakini chochote kinachoweza kukuchanganya akili ukanywa ukalewa, hicho ni kitu ambacho hakitokuwa ni kizuri kwa ajili ya maisha yako. Lakini pia mvinyo ni nini? Mvinyo yenyewe ilitengenezwa au ilitengenezwa kwenye ngano, shairi, makomamanga au tende, tofauti na divai ambayo ilizalishwa kwenye zabibu tu. Kwa hiyo mvinyo ulikuwa ni kilevi kikali kuliko divai, na ndio matumizi yako hayakuwa rasmi kwa Israeli. Ilitumika sana sana katika karama za ulafi na ulevi, lakini sio katika shughuli zozote za kijamii au kidini. Makuhani hawakuruhusiwa kunywa walipokuwa wakihudumu katika hema, Walawi 10:9. Lakini maandiko yanasema nini kuhusu ulevi? Mithali 20:1, maandiko yanasema mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosai kwa vitu hivyo hana hekima. Katika andiko tunaona Hana alishutumiwa na Eli aliyekuwa anasimamia madhabahu ya Mungu kwamba umelewa, lakini Eli akasema mimi sijalewa, bali nimemimina roho yangu kwa Bwana. Lakini pia sehemu nyingine tunaona msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho, wa Efeso 5:18. Kwa hiyo inaonyesha mvinyo pia au kileo ni kitu ambacho kinaleta ulevi, lakini Roho Mtakatifu anaweza kuonekana kama unalewa, lakini umepokea nguvu ya Mungu. Hivyo muumini lazima uishi katika maombi, kutafakari neno, ibada, ili ujazwe Roho wa Mungu na umimine roho yako kwa Bwana. Kwa hiyo mimi sikushauri uanze kuambatana na vitu kama hivyo, vitu ambavyo vinaweza kuchanganya akili. Unaweza kusimama ukajazwa Roho na ukatembea katika Kristo, na ili Yesu akuangaze kwenye maisha yako.
Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.